Nilipokelewa vibaya na niliumia, niliumizwa kwa kweli. Yaani mpaka sasa, yani natamani hata nisiwe na mwanamke. Kiukweli mahali yangu haijapokelewa.
Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida kuweza kusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ya kweli yanaendelea kutokea mtaani. And the same tuko na brother yetu hapa anao mkasa fulani wa kuhuzunisha, wa kusikitisha. Bila shaka utakuwa ni mzuri kwako, basi tuwe pamoja mpaka mwisho. Brother, habari?
Nashukuru Mungu nipo salama.
Okay, sawa sawa bwana. Tukitazama kidogo kamera brother, unaitwa nani?
Naitwa Sefu Hassani almaarufu kama Zungukani.
Ndio. Okay, Sefu Hassani almaarufu kama Zungukante.
Kani Zungu, Zungukani.
Oho, Zungukani, sawa sawa. Basi utazame kidogo kamera alafu kwa sauti kidogo brother. Nasikia kuna mkasa fulani ambao umepata kutokea. Ni kweli eh?
Ya, ni kweli brother, kama unavyojua katika maisha lazima tupitie katika mahusiano na mapenzi. So kweli nina mkasa mkubwa.
Okay, ni mkasa unahusu nini brother wangu kwa sauti kidogo?
Mkasa hamna kingine zaidi ya mapenzi brother, ndo kitu kinachotusumbua katika maisha, hamna kingine.
Okay, ilikuwaje?
Labda nianze kwa ufupi au kwa urefu.
Ndio.
Nilikuwa na mpenzi wangu
Ndio.
ambaye tunapendana na nilikuwa na malengo makubwa na yeye, na tulianza safari kama miaka 4 nyuma hapo.
Ndio.
Kweli tukafanya kila hatua, nikampeleka nyumbani, nyumbani wakampokea vizuri, tukapanga na hatua zote stahiki za kufanya awe mwanamke wa halali kwangu, ya kifupi awe mke wa ndoa.
Awe mke.
Ila cha kushangaza, baada ya kutoka upande wa wazazi wangu kwenda kwa wazazi wake, hali ilibadilika. Hali ilibadilika na ikawa mbaya zaidi kutokana na mapokezi ya wazazi wake.
Ilikuwaje?
Kiukweli binti nilikuwa napendana naye na sifichi nampenda sana, ila upande wa wazazi wake, sababu wakati naenda kutambulishwa na ilikuwa ndo siku ya kutoa na posa na mahali kabisa. Kwa hiyo niliondoka na watu wa kutosha, niliondoka na kampani ya kutosha, ila kufika kwao mapokezi kwa haraka alikuwa mazuri mapema tu, ila baada ya kukaa utambulisho, nadhani wakatoka kidogo na mtoto wao, wakaenda pembeni kuongea. Wameongea, walivyoongea, kurudi mambo yamebadilika ndugu yangu. Nikaa naona kauli zinazotoka sio nzuri, kauli za ajabu. So unajua binadamu tunapitia maisha magumu
Ndio.
na hakuna anayejua tatizo la mwenzie.
Yes.
Hivyo pengine kwa hali yangu iliwawia vibaya wazazi kunipokea vizuri, na ukizingatia mwanamke alikuwa ananipenda. Baada ya hapo, baada ya kuongea na wazazi wake, hali ilikuwa ngumu kiukweli. Nilijihisi kama sina thamani hapa duniani. Nilijihisi sina thamani kutokana na mapokezi ya wazazi wake. Nilipokelewa vibaya na niliumia, niliumizwa kwa kweli. Yaani mpaka sasa, yani natamani hata nisiwe na mwanamke.
Okay, sawa. Walikupokea vibaya kwamba walikupokea pokeaje hapo?
Unajua kuna maneno ambayo ukiambiwa au ukitamkiwa huwa yanaumiza moyo wako ukiwa kama binadamu. So hususani ukiwa na kasoro fulani hapa duniani. Nadhani unaona jinsi nilivyo.
Yes.
Huu ndo uhalisia kabisa. Pengine ndo kitu ambacho wazazi wake hawajakipenda, sababu yeye ndo mpendaji. Wazazi ni baraka tu.
Baraka.
So kwa hiyo nahisi wazazi hawajapenda. Ya, kwa hiyo Mpokea maneno ya manyanyaso, mambo ya manyanyaso, ikanibidi tu niwe mpole kiukweli. Yeah.
Na vipi sasa, yeye alikuwa amekupenda kwa dhati kweli au alikuwa anavutwa vutwa tu katika upendo wake huyo mwanamke?
Yeye binafsi ni mwanamke ambaye tulikuwa tuna ndoto ya maisha. Yeah, ni mwanamke wa ndoto kiukweli na tulipendana. So tatizo kwa wazazi. Yeah, wazazi ndio imekuwa kipingamizi.
Okay. Sawa, na unavyokwenda kule mlikwenda na mahali na vitu vyote vya kiutaratibu mlikuwa mmeviandaa au maana wasije kwa walikukataa kwa sababu huna vitu hivi?
Of course hamna mtu anaenda tu sehemu bila kujipanga. Kila mtu anapofanya jambo lake huwa anajipanga na anahakikisha yupo katika mipango thabiti ya jambo analofanya. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu na na kila hatua ya kufanya mambo na nilikuwa tayari, sababu nimeenda na kila kitu na nimetoka na watu wa heshima. So unapoenda sehemu kufanya jambo la heshima, unatoka na watu wenye heshima, sababu wanasema safari bila wazee haiendi. Yeah. Ni hivyo, nimeenda na haki zote stahiki zinazotakiwa kufanya yeye awe mke. Ila kipingamizi ndo kama nilivyokuambia wazazi, ndugu yangu.
Okay, na wao wazazi sasa mara baada ya kukukatalia walikupa jibu gani? Au walikupa jibu la direct au kulikuwa kuna kuzungushwa au jibu gani walikupa?
Hapana, hapana jibu la direct kutokana na jambo ambalo kalipenda mmoja, wengi wamelikataa, haupewi direct majibu. So niliambiwa tu tutakujuza, kwa hiyo usijali, ushakuwa miongoni mwa familia yetu, so kwa hiyo usijali kwa hilo, tutakujuza nini kinaendelea. Ya, ila baada ya pale sikupata mrejesho wowote, na nikawa sasa naendelea kumtafuta mpenzi wangu, mchumba wangu, mke mtarajiwa, ila majibu ninayopata kutoka kwake hayaridhishi, sio ya mwanzo. Haina maana tayari ishapandikizwa sumu kutoka kwa wazazi. Ya, kwa hiyo yani ikawa ni hivyo kwamba ukituma SMS huenda usijibiwe au nipo bize na kazi, ukipiga simu isipokelewe, ipokelewe ujibiwe vibaya. Hayo yote ni baada ya utambulisho tu wa nyumbani kwao.
Na vipi sasa walivyokupa hiyo taarifa kwamba uweze kurudi watakujuza, na unatuambia mliondoka na mahali, vipi? Mahali waliipokea au walikuambia watakapokujuza ndio uende na mahali au ilikuwaje hapo?
Kiukweli mahali yangu haijapokelewa na hamna kilichopokelewa, ila cha kusema tu kwamba niliambiwa wewe usijali, miongoni mwa familia yetu na tayari ushakuwa familia yetu, so kwa hiyo tutakujuza jinsi gani tufanye. Manake labda yeye mwanamke kakurupuka pengine au wazazi bado hawajalizia. Kwa hiyo ikaniwia vibaya kupata jibu sahihi mpaka hivi sasa.
Sawa sawa, kwamba ikawa ni ngumu kidogo kuweza kupata jibu sahihi mpaka hivi sasa. Na sasa hivi huyo mpenzi wako ambao ulitarajia awe mke wako yuko wapi?
Kiukweli kwa sasa sina mawasiliano naye, sababu nikipiga simu huwa haipatikani, inapatikana nikituma SMS hazijibiwi. Sasa inaniwia vigumu kujua yupo katika mazingira gani na yupo katika hali gani kwa sasa. Yeah.
Okay. Na mara baada ya kuweza kuondoka pale nyumbani, unatuambia mlienda na wazee wa heshima. Hawa wazee walikwambia nini njiani? Style wanaweza kuwa walikuwa wamekwisha kujua nini kinaendelea au?
Ya, unajua alitangulia kuliona jua ndugu yangu ametangulia tu, na kila jambo linapofanyika akiwepo mtu mzima jua anajua kuna jambo limefanyika. So wameniambia kila kitu kwa mazingira halisi, kwa jinsi tulivyopokelewa na tulivyofika pale. Najua inawia vigumu sana kukubali jambo la kuambiwa, lakini kadri ya siku zinavyoenda inatakiwa tu ukubali, kutokana unaona kila njia ulioambiwa ndo na njia unayopitia, so inabidi tu ukubali, na bila shaka Moyo hauwezi ukakubali, ila inabidi tu nikubali, lakini ni maumivu ndugu yangu.
Okay, sawa, pole sana. Na tunajua bwana, kidonda cha mapenzi, kidonda cha moyo kinaumiza sana, kinachoma sana. Vipi mara baada ya kuweza kuambiwa hivyo, ulikuwaje? Hali yako ilikuwaje? Labda ulumia sana au ilikuwaje katika hilo?
So siri kumpoteza mtu ambaye unampenda na unaamini una malengo naye huwa inaumiza na inauma. Sio tu niliumia, hakika naumia. Yaani inanifanya mpaka niwe muoga sasa katika mapenzi. So najiona labda pengine sina bahati katika hayo mapenzi, pengine au labda sijapata mtu sahihi, na mpaka sasa siwezi kusema nitapata mtu sahihi sababu sina uamuzi wote mpaka sasa, bado naishi katika ndoto nilonayo, angali nimeachwa.
Pole sana. Na mwanzoni wakati tunaanza kuzungumza umetuambia hili swala lilikutikisa mpaka hutamani tena kuweza kuona mtu mwingine. Hivi ni kweli?
Yeah, of course. Ipo hivyo ndugu yangu.
Kwa nini sasa hutamani tena kuweza kuoa au kuwaona hawa mabinti? Kwa sababu ni kosa la mtu mmoja lile.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Unajua unapoweka malengo ya kufanya kitu fulani afu unakipata kitu fulani, afu katika hatua za mwisho ile hali inagoma, huwa inawia vigumu sana kukubali kuwa kimetokea iko kitu. Lakini inachukua muda sana mpaka uzoee mazingira mapya ambao yalokutokea. So miongoni mwangu mimi, yani kwa sasa sitamani, sijui hapo mbele kama nitakuja, lakini kwa sasa sitaki kusikia na sitaki kutamani hivyo vitu.
Okay, sawa. Kwa sasa hutaki kusikia, vile vile hutaki kutamani. Hebu nikuulize maswali machache kidogo. Huyu mlikutana wapi huyu ambaye alikukataa huyu?
Unajua unaposoma kuna watu unamaliza nao na mnajuana vizuri tu kuhusu mazingira. So japo vijiji tofauti wakawa tunasoma na hananijua yeye, pengine wazazi hawanijui, huenda ndo ikawa, lakini kukutana naye mimi nimesoma naye, ya nimemaliza naye pamoja, kwa hiyo tunajuana vizuri. Mapenzi yameanza mbali. Ya.
Na vipi sasa kuhusiana na hawa masela wako ambao mlikuwa mmepanda nao gari moja kwa ajili ya kwenda kule, hawa wazee wa heshima na watu wengine, wao sasa hivi wanapomuona yule binti wanamweka katika mtazamo gani?
Kiukweli hamna mtu ambaye anafanya kosa alafu akasifiwa, kiukweli hakuna. Hata ufanye mema 1000, ukifanya kosa ambalo limegharimu jamii, jua wewe tayari ushakuwa katika ubaya. So hamna mtu anayependa kumuona hata machoni mwake ndani ya ndugu zangu au jamii yangu iliyonizunguka kiujumla, kiukweli.
Okay, sawa. Na vipi sasa wao hawa watu wa heshima, kuna ushauri wowote ambao wamekwisha kukupatia kuhusiana na swala la mapenzi mpaka sasa?
Kikubwa labda niseme bado ananipigania. Bado ananipigania, na kikubwa kutokukata tamaa. Nimekata tamaa lakini moyo wangu nahisi hujakata tamaa, hivyo bado ananipigania, bado hapo karibu na mimi ili kuendelea kunipa sapoti, kulisahau hili swala au kulirekebisha hili swala, yote yanawezekana, lakini bado nipo nao na bado wamekuwa ni miongoni mwa familia yangu na washauri wangu wa karibu sana.
Okay, sawa. Kwa mfano sasa hivi anatokea binti mmoja ambaye anakupenda kwa dhati, kama ambavyo alikuwa huyo wa mwanzo ambaye pengine si kosa lake lililomfanya akukatae, utakuwa tayari kuweza kukubaliana naye na kuendeleza safari yenu ya mapenzi?
Ni swali gumu, swali gumu, swali linalohitaji ubora wa hali ya juu sana ili kulijibu. Miongoni mwangu kwa sasa inabidi waniache kwanza. Yeah.
Sawa, inaonekana umekata tamaa kwa kiasi kikubwa sana. Basi naomba utupe neno moja tu la mwisho, pengine kwa watu wenye tabia kama hizo ambazo wamezifanya kwako.
Kikubwa labda niwaambie tu, hapa duniani hakuna alokuwa sahihi na hakuna alokuwa mkamilifu. So penzi la mtoto na mtoto kwa wazazi ni kubariki tu na kuombea dua katika maisha yao. So kuwakatalia, so kufanya figisu, sababu wao sio wapendaji. Mpendaji mtoto wao ni kama njia tu ya kupitisha. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni tabia mbaya na naikemea vikali sana, na sitoungana na mtu yoyote mwenye tabia kama hii. Yeah.
Ujue nilitamani tumalize hapa lakini napata swali juu ya swali. Hebu tujibu tu maswali mawili ya mwisho wakati tunakwenda mwishoni mwishoni sasa hivi. Unasema penzi la mtoto na mtoto waliacha wazazi. Vipi mara baada ya wewe kukataliwa, wazazi wako wewe walichukua jitihada yoyote kwenda kwa wazazi wa binti wakajaribu kujadiliana wao kwa wao then wakuletee wewe majibu?
Ndugu yangu, hilo nilikaa na wazazi wangu tukashauriana jinsi gani tufanye, ila sasa inakuja kuvunja moyo pale unaona wazazi wamefanya figisu, pia mtoto rasmi akaamua hamalize moja kwa moja ukata mzizi wa fitina na achane na mimi. Kwa hiyo hata ikiwa nitawatuma wazazi walezi, familia itakuwa ni kazi bure, sababu na yeye pia tayari kashamezeshwa sumu na kashaingia katika mkumbo huo. Kwa hiyo ni vigumu sana kumuelekeza mtu kama huyo akakuelewa.
Ni kweli, lakini yeye ndo amemezeshwa sumu. Kama yeye ndo amemezeshwa sumu, kwa nini hawa wazazi wasikae wakamshauri yule binti aweze kurudi katika njia kuu? Ninachotaka kujua, wazazi hawa wamewasiliana vizuri, wakajua, wakakaa na binti yule ambaye ni mkwe wao, wakaelewa nini ambacho aliambiwa zaidi kutoka katika upande wa pili, au hawajafanya hivyo?
Kiukweli sisi tangia tutoke pale siku ile na ndugu zangu, niliwatuma tu wazee kwa mara nyingine wafuatilie hili swala, lakini naona bado mambo hajakaa sawa. Kwa hiyo siwezi nikatuma wazazi wangu wakati mimi mwenyeji ambaye ninajulikana nimepokelewa kwa mabaya, nimepokelewa ovyo. So mzazi wangu ambaye mgeni namtuma tu kama watu wengine, vile vile inaweza ikamgharimu vile vile. Kwa hiyo ni ngumu sana.
Okay, sawa. Basi mwishoni sasa hivi mwambie neno moja yule binti, neno moja la ushauri wakati tunakwenda kumaliza interview yetu kwa sasa hivi.
Kikubwa kwa sasa nimwambie tu mi nipo salama ya, na kikubwa nimemsamehe, ila siwezi kumsahau. Ya.
Okay, anakuambia amekusamehe lakini hawezi kukusahau. Ndivyo ambavyo anamaliza live exclusive brother yetu hapa Mzungu, ambaye kuna jambo liliweza kumtokea, jambo ambalo si la kiungwana kutoka katika upande wa pili, upande wa wazazi wake. Ni mikasa na visa mbalimbali vya kimapenzi vinavyoendelea kutokea. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kutano notification. See you.